Wanafunzi waliopo mashuleni wametakiwa kuzingatia masomo waweze kufanikisha malengo yao wanayokusudia ili kushindana na soko la ajira hapa nchini, huku wazazi wakitakiwa kuandaa vyema watoto wao waweze kuendelea na masomo ya juu. Rai hiyo imetolewa na afisa elimu sekondari Manispaa ya Songea Bi DEVOTHA LUWUNGO wakati wa mahafali ya sita kidato cha sita katika shule ya sekondari BEROYA iliyopo mjini Songea.
Wito wangu kwa wanafunzi wote ni kwamba unapokuwa umepata tu nafasi ya kuitwa mwanafunzi, hiyo ni fursa, waitumie vizuri, kwa sababu kuna watoto wengi wangependa kupata hiyo fursa wanaikosa. Sasa kama wao wamepata, basi watumie vizuri, wasome kwa bidii, wawasumbue walimu wao kwa kujifunza, sio kwa kukosa nidhamu. Wasome kwa bidii, wafuate sheria za shule, kwa maana ya kumaintain nidhamu katika shule, ili mwisho wa siku waweze kufanikiwa vizuri.
Ninawasihi, ninawahimiza wanafunzi mnaomaliza kidato cha 4 muwe na mwelekeo wa kwenda kusoma kidato cha 5 na cha 6 ili mjiweke katika mazingira mazuri ya kwenda chuo kikuu. Wazazi na walezi, ninawahimiza juhudi zetu zisiishie kidato cha 4 tu, ziendelee mpaka kidato cha 5 na cha 6, ili kusudi hawa watoto wetu wawe na nguvu ya kwenda chuo kikuu.
Huku nao wahitimu wakitoa nasaha kwa wale wanaobakia mashuleni.
Wajitahidi sana kusoma, wapate maelezo ya wazazi wao na walimu pia waweze kusoma kwa bidii. Na pia na influence sana wadogo zangu wa O-level waweze kufikia elimu ya advance.
Nashauri sana wanafunzi wenzangu, mjitume sana kwa kila liwezekanalo, sababu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mimi niwatakieni kila la heri kwa nyinyi mnaobaki, tuombeane, tuko pamoja na sisi tunaenda nyumbani. Mwenyezi Mungu aweze kututangulia katika safari zetu.
Pia napenda kuwasisitizia kwa wale ambao wanamaliza wasome, wafikie mpaka sisi tulipofikia hapa, and then waweze kufikia malengo yao. Na pia kitu kingine napenda kuwashukuru kwa walimu wote ambao wametufanikisha mpaka kufikia siku ya leo. Napenda kusema shukrani ziwafikie kwao, kwa sababu bila wao tusingeweza kufikia hapa tulipofikia.
Jumla ya wahitimu 83 wanatarajia kumaliza masomo yao katika shule hiyo, ambapo tarehe 2 Mei wanatarajia kuanza mitihani yao. Mimi ni Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.